Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila kipindi ambacho tunakiposti. Kama kawaida yangu mimi ni kupita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kukuletea wewe habari mbalimbali na kukupa elimu mbalimbali ambayo inahusiana sana jamii. Nipo naye kijana wetu Mohamed, kama kawaida siwezi kumwacha. Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa nitakuwa na watu wengi sana, lakini mmoja katika watu ambao nitakuwa niko nao sana kwa sababu anatoa madini ya nguvu, anatoa elimu kubwa sana, kwa siwezi kumwacha. Kwa hakikisha unafanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili madini kama haya yote uwe ni mtu mwenye kuyapata. Mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Safi za tangia jana.
Nashukuru Mungu, za kwako?
Safi, uko fresh?
Ah, niko fresh na uko poa?
Mimi niko vizuri, naona jana hatujaonana jana, harakati nyingi.
Harakati nyingi, mambo ni mengi Ramadhani, najua tena jua kali, joto na mambo mengine ni mengi.
Au shemeji kakubana huko mzee?
Ah, Ramadhani hatubanani, tunaachiana mzee. So najua mambo mengi haya.
Maana watu kama nyinyi wenye vitambi kidogo mnakuwa mashemeji wanakuwa na wivu sana.
Ah, Ramadhani mambo mengi zaidi ibada tu. Niambie.
Hivi shemeji hajakusumbua kuhusu sikukuu bado? Maana leo Ramadhani ya saba.
Ah, mimi bado hajanisumbua kwa sababu tayari nilishajipanga na tayari tushamalizana, kwa sababu mimi huwa najipanga mapema sana.
Kwa nini watu wanawake wengi wanakuwa wanapenda kuwasumbua waume zao hasa inapofika kipindi hichi cha Ramadhani? Unafikiri labda ni kwa sababu gani?
Kuhusiana na kuwasumbua, hususan unaongea suala la sikukuu
Ni sala za sikukuu.
kwamba ni kwanza ni ile hali ya pupa, wanawake kuwa na pupa kuona kwamba yani Ramadhani zinapita, lakini bado hamjakaa mkapanga na mkazungumza kuhusiana na mpango wa nguo za watoto au kuhusiana na mipango ya mavazi juu ya watoto, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu ili aonekane, japo sio wote, lakini asilimia 90 kwenye 100 wanawake ndo wako hivyo. Ni wanawake wachache wanaofanya vitu kwamba hawataki waonekane. Kwa hivyo pamoja na hivyo, mavazi ni kitu cha muhimu, ni kitu cha lazima na ni kitu kizuri, hususa kipindi cha sikukuu zaidi kwa watoto. Kwa hiyo lazima mwanamke asumbue ili watoto wake wapate kuvaa.
Okay. Kwa hiyo ni vizuri mwanamume awe ni mtu mwenye kujipanga mapema, si ndio hivyo?
Kujipanga mapema kwa sababu mambo yanaingiliana. Kuna Ramadhani hapo, Ramadhani na mambo mengi, na hata katika upishi Ramadhani huwezi ukapika chakula kimoja kimaskini, unaweza anzia vitatu, vinne, viwili tayari kimaskini, lakini ni kwamba tofauti na miezi mingine, miezi mingine tayari ni tofauti na Ramadhani. Kwa hiyo ukisema kwamba unataka kuchukua labda kwamba Ramadhani hiyo hapo na unganisha na sikukuu, basi inakuwa kulingana na hali za kimaisha inakuwa mambo ni mengi, kwa sababu Ramadhani unatumia pesa nyingi kuliko miezi yoyote ile pale.
Okay. Okay, vijana mnasikia kwa mnavyoambiwa kwamba mnatakiwa mjipange mapema unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wajipange mapema kwa sababu kuna kitu ambacho sikukuu inakuja mbele hapo, na hasa wale waliooa, inategemeana umeoa mke wa aina gani. Kuna wengine wanatamani sana kupata waume ambao ni wazuri katika utoaji wa pesa, lakini kuna wengine pia si wazuri kwenye utoaji wa pesa, lakini katika huduma za kawaida wanakuwa ni wazuri sana. Sometimes unaweza kufika Ramadhani mpaka 15 mtu futari ile ya kula hana, lakini mke yeye hajui hilo, yeye anawaza sikukuu tu. Wanawake wanatakiwa wajirekebishe swala hili zima. Tunaye kijana wetu Muhammad anaendelea kutupa madini hapa ya kutosha ili watu wapate kunufaika na kufaidika. Leo tuna Ramadhani ya saba, nafikiri ni kumi la mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umejipangaje na sikukuu?
Sikukuu kwangu ni kawaida kwa sababu sio mara ya mwanzo, lakini kiufupi katika mazingira fulani ni kwamba kuna mazingira ambayo ni ya fungu la Ramadhani ambalo kwamba tayari hili lipo na fungu la sikukuu tayari limeshapita ambalo kwamba hili ni fungu ambalo tayari lishatumika. Maana yake namaanisha kuna nguo kama labda ni za mfano ni za watoto, za mke, za nani. Kwa hiyo zile tayari zishatumika, maana yake ipo. Kwa hivyo mimi sijipangi na sikukuu, mimi nakuwa najipanga na Ramadhani kwa sababu sikukuu nakuwa najipanga mapema sana kabla ya kuja Ramadhani. Kwa hivyo ikija inakuwa siangalii sikukuu, naangalia Ramadhani.
Okay, kuna vijana ambao wanaswali kwa msimu, kama mfano msimu wa maembe. Sasa maembe yanakuwa na msimu, korosho zinakuwa na msimu, mvua inakuwa na msimu. Sasa pia kuna vijana wengi wao wanaswali kwa msimu Ramadhani mpaka Ramadhani. Hili nalo unalizungumziaje?
Hii kwa Muislamu sio tabia nzuri. Kwa kweli ni tabia ambayo haitakikani, kutokana na kwamba Muislamu kama Muislamu lazima uswali, kwa sababu ikiwa huswali au kwamba unaenda kuswali kipindi fulani mpaka kipindi fulani, Hii inakuwa kwamba unajifananisha katika mazingira ambayo kuwa sio, na Mtume alisema kwamba alfarqu bainana wa bainahu as-salati, tofauti yetu sisi na makafiri ni swala. Na akasema katika hadithi nyingine akasema as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama din wa man hadama faqad hadama din, kwamba aliyevunja tayari wale kwa hakika kwamba ale kuwa haswali maana yake kwamba tayari kashavunja nguzo ya dini. Sasa vijana wengi ni kweli Ramadhani utaona misikiti inajaa tafran time mpaka nje, wale waliozoea kuswali pia hawapati nafasi, lakini hii si tabia nzuri, kwa sababu Muislamu tangu atakapozaliwa na kubaleghe lazima aswali mpaka kufa kwake. Kwa hivyo haipendezi na si tabia nzuri na kujiingiza katika ukafiri.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana kwa madini yako wanaotupa, kwa sababu watu wengi wanatuangalia kule na wanafuatilia vipindi vyetu, nafikiri wanafurahishwa. Ndugu mtazamaji, weka comment yako chini hapo, weka like hapo, lakini pia share video hii kwa watu wengine, ili na sisi tupate mood ile ya kutoa vipindi mara kwa mara. Kuna mengi yanakuja, tupo kijana wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu ambariki, lakini endelea kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, na tukutane tena next time.